Kwa majina yangu naitwa David Mdula. Wengi wanapenda kuniita MC David TZ kama ilivyo kazi yangu ya ushereheshaji, lakini kwa sasa tuko kwenye fani nyingine ya uandishi wa vitabu na ndio mwandishi wa kitabu hiki cha Siri 10 za kufanikiwa katika biashara. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha uzinduzi wa kitabu hiki ambacho ulifanyika tarehe 14 mwezi wa 10 pale Mbezi Garden Hotel chini ya mgeni rasmi ambaye alikuwa ni Mheshimiwa Kinyaia. Huyu ni mwanasheria kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Kwa alikuwepo kwa niaba ya Mheshimiwa Godwin Gondo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Kipekee na washukuru sana ofisi ya mkuu wa wilaya, na pili ni washukuru wale wote ambao walihudhuria kwenye uzinduzi huu, bila kuwasahau speakers ambao walikuwepo siku hiyo katika uzinduzi wa kitabu hiki ambao walikuwa ni speakers wanne. Wa kwanza alikuwa ni Duka Huru, wa pili alikuwa anaitwa Noel Katongo sorry, na watatu alikuwa anaitwa Mary Mapunda na Levina Kundi. Hawa ni speakers ambao waliweza kuzungumza na watu wote ambao walifika siku hiyo, na tunaamini kwa kila aliyefika aliona umahiri wa speakers wetu. Yeah. Kwanza ni kitabu ambacho kimetokana na research based, kwa maana ya kwamba tumefanya utafiti japo ni kwa muda mfupi, lakini kuona zile changamoto ambazo wafanyabiashara wengi wanapitia, na ndio maana tukaja na hizi siri 10 za kufanikiwa katika biashara. Kwa hiyo wazo lilikuja baada ya kuona changamoto ambazo zipo. Kwa mfano katika hizi siri 10, moja ya siri ambayo ipo hapo, labda kwa mtazamaji anaweza akajifunza kwenye siri mojawapo ambayo nimeiweka humo ndani, inaitwa huduma kwa mteja. Ni changamoto kubwa ambayo tumekuwa tukiiona watu wanapokuwa wakitoa huduma, especially wafanyabiashara. Wateja wengi hawaridhiki na huduma wanaoipata. Nafikiri hata wewe mwenyewe ni kwa mara ngapi unaweza kuungana na mimi kwamba umewahi kwenda kwenye sehemu za kutolea huduma na ukuridhishwa na zile huduma ulizopatiwa eneo husika. Kwa hiyo nikaona ni moja ya changamoto. Kwa hiyo nikasema basi ngoja niunganishe na hizo nyingine 9 tupate siri 10 ambazo mfanyabiashara akizifuata anaweza akafanikiwa. Kwa hiyo moja ya siri mojawapo ambayo ipo kwenye hicho kitabu katika siri 10 ni huduma kwa mteja, ambao wafanyabiashara wengi wanaona kama huduma kwa mteja ni kitu cha ziada, kumbe ni siri ya kufanikiwa. Kwa kifupi ni hivyo.
Katika hizi siri 10, kuna siri gani ambayo unaikubali sana ambayo kwenye jamii watu wanaikwepa sana hii siri?
Ni hiyo nilitoka kuitaja hapo mwanzo. Naikubali na ni siri kubwa sana na ambayo watu wafanyabiashara wengi hawaijui. Na nimethubutu kitabu changu cha pili ambacho ninakiandika kiko kwenye hatua ya asilimia kama 60, kitakuwa kinahusu tu huduma kwa mteja. Unaweza kuona ni kitu kidogo, lakini ni mara ngapi umewahi kwenda labda restaurant ukaagiza chakula, unakaa dakika 10 makubaliano mlioingia na yule aliyekuja kukuhudumia, lakini unakaa mpaka dakika 20 chakula kijafika. Unamaliza kula, umuoni mtu akuja kukwambia bwana, utaratibu wa kulipa uko hivi. Umemaliza kulipa, change mpaka uulizie. Simeshaelewa? Lakini ni mara ngapi wewe kwenda dukani unakuta mhudumu anachati na simu huko anakuelekeza bidhaa zilizopo. Ni vitu fulani ambavyo vinakera wateja na wateja wanakuwa hawana uwezo wa kurudi tena kwenye biashara yako. Kwa hiyo unaweza kushangaa unapoteza wateja wengi kwa kutokujua kumbe ni kwa sababu tu ya huduma mbovu ulionayo, lakini bidhaa zako ni nzuri. Kwa hiyo ni eneo ambalo lina changamoto sana, ndio maana nimeamua niliandikie, na ni moja katika siri ambazo zina nguvu, nimeziwekea nguvu kwenye kitabu hiki. Target kubwa kwenye kitabu hiki nimewatarget wafanyabiashara wa aina kubwa tatu. Mtu wa kwanza ni yule mtu ambaye hajaanza biashara ila analo wazo la biashara. Kitabu hiki ni muhimu sana kwa sababu nimezungumzia pia kwenye baadhi ya kurasa, nimezungumzia namna ya kupata wazo la biashara. Kwa kuna njia kama 7 nimezizungumzia humu, ni namna gani unaweza ukapata wazo la biashara na kuanza biashara. Kwa hiyo ni mtu kwanza ambaye nimemtarget. Mtu wa pili ni mtu mwenye biashara ndogo. Umenielewa? Watu wenye biashara ndogo ndogo ndo nimewatarget kwa sababu ni watu ambao wengi wanafanya biashara lakini hawana elimu ya biashara. Mtu mwingine niliyemtarget hapa ni mwenye biashara ya kati. Hawa ni wale watu ambao kuna misingi waga wanatoka kwa sababu wanaamini wamefanikiwa. Kwa hao ni watu ambao nimewalenga kwenye kitabu changu. Wafanyabiashara wakubwa of course wanaweza wakakisoma kitabu hiki, lakini tunaamini wafanyabiashara wakubwa tayari wana rasilimali watu za kutosha. Yaani kwa mfano unaongelea makampuni makubwa ya simu, Ni wafanyabiashara wakubwa au tayari wana vitengo kabisa vya huduma kwa mteja. Kwa hiyo ndio maana leo hii ukipiga simu kwenye makampuni makubwa huwezi kujibiwa vibaya, kwa sababu tayari kuna watu wameajiliwa na wanafanya kazi hizo. Kwa hiyo haya makundi niliyotaja hapo awali ndio niliyoyalenga. Mpango uliopo, kwanza tutaanza kukiuza hichi kitabu kwa mfumo wa hard copy kama tunavyoona, kama inavyoonekana. Lakini mpango wa pili ni kupeleka kwenye mtindo wa soft copy ambao tunaamini mtu aliyepo Marekani anaweza akakipata. Lakini mpango wa tatu ni kukupeleka kwenye mfumo wa audio. Kwa tuna mpango ukitranslate kitabu hiki tuende kwenye audio ili kila mmoja aweze kukisikiliza na kitawafikia watu wengi zaidi, kwa sababu tutakiweka kwenye zile platform ambazo zinafikika kwa mfumo wa audio, kwa mfano Spotify, Audiomack, Boomplay na vitu kama hivyo. Kwa ndo mpango uliopo, lakini lengo ni kwamba kila mmoja anaweza kukipata kwa njia hizo nilizozitaja. Baada ya uzinduzi, kitabu kilikuwa kinapatikana kwenye maeneo makubwa matatu, kama sio manne. Eneo la kwanza kabisa Kibo Complex Tegeta, kitabu kinapatikana. Alafu Mwenge kitabu kinapatikana pia. Ukienda Temeke kitabu kinapatikana karibia na uwanja wa Taifa unapata. Lakini pia kupitia namba zangu mtu akipiga sehemu yoyote kuna watu wanafanya delivery na kitabu kinawafikia. Kwa kitabu kinapatikana kwenye maeneo niliyoyataja, na kwa upande wa delivery, kwa maana mteja anaweza akanipigia simu muda wowote na akapata kitabu hiki kupitia namba 0714 51 0037. Lakini kwa wale ambao wanapenda platform mbalimbali, Instagram, Facebook na YouTube, bado tunatumia akaunti ile ile, akaunti mama, kwa maana ukiingia @MCDavidTZ, ukini DM, unaweza ukaletewa kitabu sehemu yoyote ulipo. Biashara kwenye, mimi ni mtaalamu wa fedha na ndio maana naandika kwenye haya maeneo, lakini tunapokuwa darasani tunasoma kitu kinaitwa profit and loss. Na tunapofungua vitabu, nafikiri na wewe kama umewahi kusoma huko shule za chini chini kidogo, tulikuwa tunafundishwa hicho kitu, profit and loss account. Aliyeanzisha hii statement ya profit and loss alikuwa anajua unapofanya biashara kuna faida na hasara. Sasa wafanyabiashara wengi wanakuwa na hofu kwa sababu wanahofia kupata nini? Kupata hasara. Lakini wanasema as you take risk you get more profit. Zile sehemu zote ambazo zina risk ndo kwenye faida na ndo kwenye biashara. Sasa watu wengi ni waoga kwa sababu hawapendi kuriski. Yaani sasa na leo wewe unakuta unaambiwa hii sehemu ina umeme. Inawezekana pale umeme hamna, lakini unaambiwa kuna umeme, ukigusa umepigwa shoti, usiguse. Kwa wengi wana hofu ya kuanzisha biashara kwa sababu moja, wanakuwa hawana taarifa za kutosha. Mbili, hawana uzoefu wa kutosha. Tatu, wanaogopa kwa sababu wanaamini wanaweza wakapata nini? Hasara. Kumbe kwenye biashara ni kuchukua riski. Anayechukua hatari ndio huyo anayefanikiwa. Kwa hiyo Watanzania wengi tumekuwa na hiyo uoga na mwisho wa siku tunashindwa kufanikiwa. Kwa anayechukua hatari ndio anayefanikiwa. Kitabu hiki gharama yake ni shilingi 10,000 kwa bei ya promotion, kwa maana ya kwamba mara ya kwanza tulipanga tukiuze 15,000, lakini tukaombwa na baadhi ya watu kwamba ili kiwafikie watu wengi zaidi basi tukitengenezee promotion kwenye kipindi ambacho tumetoka kukizindua. Kwa gharama halisi ni shilingi 10,000 na tunataraji soft copy itakapotoka basi itakuwa ni chini ya hapo. Lengo ni kwamba kila mmoja asome. Wakati naanza kuandika kitabu hiki, dhamira yangu kubwa ilikuwa sio kufanya biashara, lakini dhamira yangu kubwa ilikuwa ni kwamba madini yaliyomo humu, mtu mmoja aliyepo Kantalamba kule Rukwa, aliyepo Urambo kule Tabora, asome hizi idea na aweze kufanikiwa, kwa sababu mimi naamini sana kila professional ina mchango kwenye taifa hili. Leo hii tulikuwa juzi na wiki ya afya ya akili. Wanasaikolojia wametusaidia sana kuambia watu afya ya akili ni nini. Sasa ni zamu yetu na sisi wenye professional nyingine kama hiza finance kuwasaidia wale wakina mama wanaouza miogo kule chini, vitumbua, kwamba kuna siri kumbe wanaweza wakazitumia kufanikiwa. Na kwa kupitia idea hii nitoe wito kwa wale ambao wana uwezo, wanaweza kununua vitabu 10, vitabu vitatu, hata kama sio mpenzi wa kusoma vitabu, lakini akafanya kama mfumo wa charity, kwa maana ya kwamba akanunua akampa mtu mwingine ambaye anahisi ni mpambanaji, iwe kama zawadi. Maanake tusipeane tu zawadi labda ya Big G, zawadi ya pipi. Unaweza kumpa mtu zawadi ya maarifa na akashiba, kwa sababu atakuwa ameshibisha ubongo wake. Kwa hiyo kitabu kinapatikana kwa shilingi 10,000, na ukija na hiyo nia ya kununua vingi kwa ajili ya kuwapelekea watu kama charity, na sisi tutakusupport, tunaweza tukakupa vitabu vingi zaidi na ukawafikia watu wengi na wakapata haya maarifa. Lengo tupate maarifa, tuongeze ajira kwa watu, na ajira zinapokuwa zinaongezeka basi tunakuwa tunamsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ili tupunguze Ombaomba kwa taifa letu, na tuwe na watu wenye nguvu wanaofanya kazi kwa kujiamini na wenye matunda kwenye taifa letu.